Bwana asifiwe sana. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo, Jumapili njema, tarehe 21, ambao tumekutana tena baada ya muda mrefu, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumeweza kukutana tena siku ya leo tukiwa salama, na ninashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Kwa majina ninaitwa Pastor Abraham Kipruto na ninahudumu katika kanisa la AIC Lingway na AIC Muskut. Kwa hivyo karibuni sana katika ibada ya siku ya leo, na uweze kuketi chini na kusikiliza, na Mungu ataweza kutubariki kwa pamoja. Mada yetu ya siku ya leo nasema ya kwamba wait upon the Lord. Subiri ama umngojee Mungu. Na tunaangalia katika Isaia 40 na mlango wa 31, na tutaweza kusoma kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na kabla hatujaweza kusoma, nitaweza kuomba. Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa wema wako, ni asante kwa sababu ya neno lako. Tunajiweka mkononi mwako ya kwamba Mungu utatenda mapenzi yako. Tazama tunapoenda kusikiliza neno, uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen. Basi neno letu la siku la leo tunapata katika Isaia 40 mstari wa 41, na neno la Mungu likaweza kunena na likasema namna hii. Katika Kiingereza ikasema, but those who trust in the Lord for help will find their strength renewed. They will rise on wings like eagles. They will run and not get weary. They will walk and not grow weak. Katika Kiswahili likasema, lakini wote wanaomtumainia Mwenyezi Mungu watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mapawa kama tai, watakimbia bila kuchoka, watatembea bila kulegea. Na Mungu aweze kulibariki neno lake. Tunapoangalia tunaona ya kwamba katika introduction yetu tunaona ya kwamba jambo la kwanza ni the feeling that we are accomplishing nothing. Wakati tunasema ya kwamba hatutumaini, ama wakati ambao tumekosa tumaini, kwa sababu tumeona ya leo ni kwamba you wait upon the Lord, kungojea Mungu atende mapenzi yake. Na wakati mwingi tunajua ya kwamba the feeling that we are accomplishing nothing. Kuna wakati ambapo tunafikiria ya kwamba hatutekelezi jambo fulani, ya kwamba sisi hatufanyi jambo fulani, ya kwamba sisi hatuwezi na hatuna hiyo nguvu ya kukamilisha jambo ambalo ulikuwa umeanza. Na jambo la pili ambayo ni baa, tunasema waiting upon the Lord to achieve the desired goal. Tunapongojea Mungu aweze kututekelezea jambo ama malengo yetu katika maisha yetu. Kungojea inamaanisha ya kwamba unamtumaini kwa sababu unajua ya kwamba kuna mtu yule ambaye anayeshughulikia jambo fulani. Tunaona ya kwamba kama wakati huu tunajua ya kwamba kuna mambo ambayo imetusonga kama kanisa. Kuna mambo ambayo imetufinya na tunaona ya kwamba hatuna matumaini. Na lakini tunasema ya kwamba tunapongojea ili jambo fulani liweze kutekelezwa, tujue ya kwamba ni Mungu ndiye atatekeleza kwa wakati ambapo yeye mwenyewe anafikiria, kwa sababu ya wakati ambapo yeye anaona ya kwamba ni wakati ambao unafaa. Ujue ya kwamba ndugu msikilizaji, Mungu hajachelewa. Mungu hajasahau na kufikiria kuona ya kwamba kanisa linaweza kufunguliwa. But let us wait upon the Lord. Today's sermon tunaangalia how do you wait upon the Lord. Tunaangalia katika mahubiri yetu ya siku ya leo, unaweza kungojea Mungu ama kusubiria Mungu kwa njia gani? Hebu tuangalie, tumekuandalia mambo matatu ambayo lazima tuyaangalie kwa undani, tuone ya kwamba tunapomngojea Mungu ni nini tunafaa kuangalia. Jambo la kwanza, trust God and God alone. Yaani umtumaini Mungu na Mungu peke yake, kwa sababu tunajua ya kwamba hakuna matumaini mahali pengine. Tunajua ya kwamba hakuna binadamu ambaye ana uwezo ya kufanya jambo fulani, lakini yule tunayemtumainia ni Mungu peke yake, na ni Mungu ambaye tunamtumainia kwa kila jambo, na ni Mungu huyo ambaye anatutia nguvu. Kwa sababu tunapoangalia katika vile neno ilikuwa imesema, likasema ya kwamba lakini wote wanaomtumainia Mwenyezi Mungu, kumaanisha ya kwamba you trust God and God alone.
Na jambo la kwanza ikasema, God as the go to person in every situation. Yule Mungu ambao tunamkimbilia katika kila hali. Kwa sababu tunajua ya kwamba hakuna kimbilio letu lingine, lakini yule ambao tunamkimbilia na tunamkimbilia kwa kila jambo, sio tu kwa jambo moja. Tunajua ya kwamba jambo la kwanza, as you trust God and God alone, God as the go-to person in every situation. Tujue ya kwamba kila jambo ni lazima tumainie Mungu. Jambo la pili ni kwamba prayer as the first response, not last resort. Maombi hiwe ni jambo la kwanza, lakini lisiwe ni jambo la mwisho. Kwa sababu tunajua ya kwamba katika maisha watu wengi wanapoingia katika shida, watu wengi wanaposimama baada ya kuingia kufika ukingoni, baada ya kufika mwisho ndio wanakumbuka kuomba Mungu. Lakini tunasema namna hii, maombi wacha iwe jambo la kwanza katika maisha yako. Kuwe na shida, kusiwe na shida, lazima priority ama first response ni prayer. Jambo la kwanza ni maombi. Tusingoje mpaka wakati shida ambapo imekuja ndio tunaweza kuomba. Jambo la tatu ni kwamba seeking help but without depending on man. Kutafuta msaada bila kutegemea mwanadamu. Kwa sababu hata neno la Mungu likasema ya kwamba alaaniwe yule mtu amtumainiaye mwanadamu. Lakini yule mtu ambaye anamtumainia Mungu, neno likasema ya kwamba ni kama mti ambao umepandwa kando ya mto, kwa sababu kila wakati unapata maji, kila wakati ni evergreen. So seeking help but without depending on man. Tusitegemee mwanadamu. Tunapoangalia nchi vile inapoenenda, tusiangalie mtu fulani ya kwamba atakuja kutenda jambo fulani, lakini tuone tujue ya kwamba yule ambao tunamtumainia ni Mungu, lakini mwanadamu hakuna chochote, hana nguvu katika maisha ya dunia hii. Yeye pia ni mtu wa kuondoka, yeye pia ni ya muda mfupi, ni kama maua ambao unanyauka, ambao umekaa vizuri, lakini baada ya muda fulani ukaweza kunyauka. Kwa hivyo maisha yetu tunaposema ya kwamba unapotegemea mwanadamu, mwanadamu anaweza kuondoka, lakini Mungu ni yule yule jana na hata milele, na huyo ndiye ambao tunamtegemea. Jambo la pili, kama point yetu yangu namba 2 ni kwamba be alone with God. Uwe peke yako na Mungu. Kwa sababu nilikuwa nimesema hapo awali ya kwamba tusiweze kutegemea mwanadamu yeyote, lakini ninasema sasa hivi, be alone with God. Tegemea Mungu peke yake. Katika jambo la kwanza katika sehemu yetu tunaona ya kwamba the Holy Spirit prepares us in our time alone with God. Roho Mtakatifu unatuweza kutuandaa ama unatuchonga ama unatutengeneza katika wakati wake ambao unafaa tukiwa na Mungu. So tunapoona ya kwamba let the Holy Spirit take control of your life. Let the Holy Spirit lead you, lead and guide you along your way. Roho Mtakatifu ndiyo mwongozo wetu. Roho Mtakatifu ndiyo anayetembea pamoja nasi na ndiye yeye ambaye anatuongoza katika kila njia na kutuonesha mambo mazuri na mambo mema. Jambo la pili ni kwamba when you trust or when you be alone with God, He helps us to focus on the solution instead of the problem. Mungu anatusaidia ili tuweze kuwa na mtazamo ya mambo mazuri, lakini tusiweze kuwa na mtazamo ya shida mtupu. So tunapoona, tunaona mambo mazuri, tunaona mwanga badala ya kuona giza, tunaona mwanga. Jambo la tatu ni kwamba He clears our thinking so that we can make right decision. Mungu anasafisha mawazo yetu ili tuweze kuwa na uamuzi bora. Na tusipokuwa na Mungu hatuna uamuzi wowote. Tunapotegemea uamuzi sisi wetu peke yetu, tunaweza kuamua mambo ambayo hayatafurahisha. Tunaweza kuamua mambo ambayo yatatuletea shida katika maisha. Lakini tunaposema ya kwamba tunategemea Mungu, tunategemea Roho Mtakatifu ambaye anayotuonesha mambo mazuri na mambo ambayo yanatusaidia katika maisha yetu, ili tusiweze kutoka katika njia ya mbinguni ama katika njia ya Mungu, ni lazima tusikilize Roho Mtakatifu na tutegemee Mungu peke yake. Jambo la tatu, surrender yourself to God. Yaani jipeane kwa Mungu. Surrender yourself to God. Jambo la kwanza katika point hiyo ni kwamba God is sovereign. Mungu ni mkuu. Superior to all, supreme in power. Ya kwamba yeye ametawala kila kitu na tena ana nguvu kupita nguvu zote. So unapojua ya kwamba Mungu ni mkuu, ni nani aliye mkuu hata katika dunia hii tukaweza kumtegemea? Ni Mungu peke yake. Tusimame imara, tuweze kumtegemea huyu Mungu na atatuongoza katika kila jambo. Jambo linalonifurahia ni kwamba if God is sovereign, he is superior to all and also supreme in power, then why worry? Let us wait upon the Lord. Jambo la pili ni kwamba God is not responsible. Mungu sio Mungu ambaye hajukumiki, hana majukumu ama anawacha hajukumiki katika kila jambo, but brings the best out of anything. Analeta mambo mazuri kupitia kwa jambo lolote lile. Wakati ambapo unaona ya kwamba umefika mwisho, wakati ambapo unaona ya kwamba wewe mambo yako hayaendi sambamba, katika hiyo mambo ambayo hauyaoni, Mungu anayatumia haya kuleta kitu ambayo ni ya manufaa katika maisha yako. Jambo la tatu ni kwamba learn to discern God's movement in your problems. Wakati unapokuwa na shida, unapopitia mambo kama changamoto, just learn to discern God's movement in your problems. Wakati huu tunajua ya kwamba tunapitia katika changamoto katika nchi. Hatuwezi kusema ya kwamba ni makosa ambayo imefanyika, lakini tuangalie ya kwamba kusudi la Mungu katika jambo hili ama janga hili ni nini? Kusudi la Mungu kuacha makanisa yawe yamefungwa kwa hizo miezi ambayo yamefungwa mpaka sasa, sisi tunatakana tujirudie kama Wakristo na kuangalia ni nini ambayo tunastahili kufanya. Ni nini yenye Mungu anajaribu kunena pamoja na sisi? Ni nini Mungu anajaribu kunena na kanisa? Ni nini Mungu anajaribu kueleza kanisa? Let us learn to discern God's movement in our problems. Ndugu wasikilizaji, nikienda kumalizia ni kwamba God promised to not leave us or forsake us. Tunapoangalia hapa katika Isaia hiyo 40 mstari wa 31, Mungu ametoa ahadi ya kwamba hatatuacha kamwe. Jambo la pili, we wait not by sight but by faith. Hatungojei kwa maono tu ama kwa mtazamo wetu, lakini kwa imani. Tunangojea kwa imani, sio kwa mambo ama kwa kuona. Lakini it is not, we are not waiting by sight but by faith. 3, wait upon the Lord and you will once again soar like an eagle. Acha tumtumainie Mungu na tutapaa tena kama tai. Tai ni ndege ya ajabu. Wakati ambapo tai ameweza kuwa mzee ama kuzeeka, anaenda katika mlima na anaenda katika jiwe fulani na anaenda kutulia pale wakati ambapo anapitia katika shida, kwa sababu mapawa yake hayana nguvu. Anapoenda pale anaanza kutoa manyoya yake moja kwa moja ili manyoya zingine mpya iweze kumea. Na pia katika ile domo lake tunaona ya kwamba yeye mwenyewe kwa sababu imekuwa mrefu atakuwa ananoa kwa kupitia mawe, na katika hiyo muda yote anaweza kuvumilia kwa sababu hapai tena, bali kuna wengine ambao watakuwa wanamshughulikia katika kipindi hicho. Na nguvu zitakaporudi tena ataweza kupaa na kwenda mbali kama alivyokuwa amezoea. Na hata sisi tunajua ya kwamba wakati mwingi kama sasa ni wakati ambapo sisi we are renewing, God is renewing our energy or our strength. Na anatuambia ya kwamba wakati huu ni lazima tujitayarishe kama kanisa. Na tunapojitayarisha kanisa, tujue ya kwamba tutarudi sasa na nguvu. Tutarudi sasa na kishindo. Tutarudi sasa kwa kuabudu kamili. Tutarudi sasa kwa kujua ya kwamba Mungu amekuwa pamoja nasi, tukiwa na nguvu kama tai. Na kwa hayo machache, ndugu wasikilizaji, Mungu aweze kuwa pamoja nanyi, Mungu aweze kuwaongoza mpaka tutakapokutana tena wiki ijayo tarehe 28 kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Wacha neema ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi mpaka tutakapokutana tena. Kwa ajili ya paybill yetu, tuko na paybill ya Aic Lingway, AIC Muskut, ambapo pia itakuja hapo chini kwa ajili ya matoleo yako na kufanya kazi ya Mungu. Haimaanishi ya kwamba wakati huu hatufanyi kazi ya Mungu, lakini pia tunaendelea na ibada kama kawaida, na Mungu ataweza kutubariki. Asanteni na tuonane wiki ijayo. Tuombe. Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa wema wako, ni asante kwa sababu ya neno lako. Tumejiweka mkononi mwako ya kwamba Mungu utatutia nguvu, na Mungu tunajua ya kwamba kuna wakati tena ambao tutapaa na kanisa Mungu litaweza kusimama na kuwa na nguvu kwa kishindo. E Bwana, tunakushukuru. Asante kwa sababu ya neno lako, asante kwa sababu ya msikilizaji wangu. Mungu uweze kumbariki mpaka tutakapokutana, tutakushukuru na kuinua jina lako katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen. Mungu aweze kuwabariki sana.
Msimzimishe roho, msitwe